Na kinara wa ANC Musalia Mudavadi amekanusha madai ya kuwasaliti viongozi waliobaki ndani ya muungano wa One Kenya Alliance, akisisitiza kuwa baadhi yao walikuwa wameanza kuonyesha nia na dalili za kujiunga na mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Raila Odinga. Kauli ya Mudavadi inajiri baada ya tuhuma za wiki nzima kutoka kwa Kalonzo na wandani wake waliodai kwamba kinara wa ANC aliwasaliti na hata kujaribu kuwaweka mtegoni katika mkutano wake wa wajumbe ukumbini Bomas Januari tarehe 23. Swali linalojitokeza sasa ni je, nani alimsaliti mwingine? Salim Swaleh na ripoti kamili.
Muungano wa One Kenya Alliance ulitarajiwa kuwa nguvu ya tatu ya kisiasa katika uchaguzi mkuu mwaka huu, lakini hata kabla ya kuku kumeza punje, mtumbwi wa muungano huo ukaanza kutota maji wakati baadhi ya vinara wakuu walipoanza kukosekana katika mikutano muhimu. Minong'ono ya usaliti ilianza japo kwa sauti za chini. Mtumbwi wa OKA ulionekana kuzama kabisa katika mkutano mkuu wa wajumbe wa ANC katika ukumbi wa Bomas Januari 23, wakati naibu rais alipofika kama mgeni mwalikwa. Hali hiyo ilimlazimu Kalonzo Musyoka na Gideon Moi kuondoka ukumbini mara moja. Katika hafla hiyo, ANC ilitangaza kuungana rasmi na kambi ya UDA yake naibu rais William Ruto. Kilichofuatia tangu hapo ni hali ya kunyoosheana kidole cha lawama kati ya Musalia Mudavadi na Moses Wetangula kwa upande mmoja na Kalonzo Musyoka na Gideon Moi kwa upande wa pili.
Msifadhaike kama ndugu hawa wawili waliniacha wakawacha mimi na Gideon Moi, hakuna ubaya. I wish them luck. Na I want to tell you, mimi nilikuwa tayari kumpatia ndugu Musalia Mudavadi deputy president wa Kalonzo Musyoka. Nilikuwa tayari na tulikuwa tumeongea na hao wengine tukaelewana. Gideon Moi hakuwa na problem, Weta hakuwa na problem. Sasa hata sijui huko ameenda atapatiwa nini.
Tuhuma za wiki nzima za usaliti dhidi ya Musalia Mudavadi zimempelekea kiongozi huyo wa ANC kupasua mbarika kuhusu kilichomsukuma kuungana na UDA, huku akidai wasaliti bado wako katika muungano huo wa OKA.
ANC had told me very clearly that Azimio is not an option. That is a project. It's a state project. And the Kenyans were saying hatutaki mradi wa serikali. And the truth of the matter is that when we were engaging with some of the members who were in that OKA wing, we could see that wao walikuwa wanataka kuegemea kwa mradi wa serikali.
Mudavadi ambaye leo alihudhuria ibada katika kanisa la St Faith ACK Ongata Rongai amesema vinara wenza wa OKA walifahamu fika kilichokuwa kinaendelea na kudai kwamba walisalitiwa ni kudanganya Wakenya.
We had broad consultations and we made our pronouncement when we were at the National Delegate Conference in broad daylight, not at night, in broad daylight. We made it very clear that we are taking a different course. We were creating the earthquake that will make Kenyans make that decision. So we did not betray anybody.
Nilikuwa nimepropose 5 years, nilikuwa tayari. After 5 years nilikuwa tayari nimwambie ndugu Mudavadi, I will now support you openly so that we also can show Kenyans kunaweza kuwa viongozi whose word is their bond. That was my plan. Lakini akatimuka. I wish my brother well.
Huku kitendawili cha nani alimsaliti nani kikisubiri kuteguliwa, Kalonzo ameanza kutafuta washirika wapya kujiunga na muungano wa One Kenya Alliance, na tayari chambo chake kinaonekana kumnasa Jimmy Wanjigi na Martha Karua. Kalonzo amesisitiza kuwa atawania urais na kwamba hana nia ya kujiunga na mirengo yoyote ya kisiasa kwa sasa. Salim Swaleh, NTV.